Kwa majina naitwa Rita Moses Palanjo, ni madamu wa hapa Koreshi Daycare. Tunafundisha vizuri sana na tunamshukuru Mungu maana huwa anatupigania, anatusaidia. Tunafundisha vizuri. Kuhusu elimu tunayoitoa na kuhudumia watoto, kiukweli tunajitahidi maana tunajua hawa ni malaika. Kwa hiyo tunawahudumia vizuri maana tunajua hiki tunachokifanya ni sawa na Mungu, yani ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunaifanya kama huduma, tunaipenda kutoka moyoni na tunawahudumia watoto vizuri. Nawaambia wazazi walete watoto wao Koreshi Daycare maana kuna elimu bora, watoto wanahudumiwa vizuri, kuna malezi bora pia wanapata, sio elimu tu, lakini popote mtoto wako ukimleta mtoto wako hapa tunamjenga katika msingi mzuri. Popote atakapoenda anakubalika kimaadili na kielimu pia, tunakuwa tumemjenga vizuri.
Kuna kitu tulichonacho ndani ya mioyo yetu, tunatamani hata vizazi vilivyoko nyuma yetu vikipate. Sasa tutakapoanza kukiuza kwa gharama kubwa, kuna watu watafeli, na sisi sio malengo yetu. Kwa hiyo kama unavyojua ni kweli maisha yamepanda, lakini bado tunaendelea kupambana na kuendelea kuhudumia jamii kwa furaha na furaha, tunafurahia sana.
Sawa, majina yako na mnapopatikana na mawasiliano yako ya simu.
Mimi kwa jina kama nilivyowahi kujitambulisha ni Sospita Josia Buhuru. Tuko hapa maeneo ya Airport Karakata. Namba yangu ya simu 0753 51 53 21. Karibu sana tukuhudumie. Tunawakaribisha wadau, tunakaribisha watu ambao wanaweza kuungana na sisi katika kusongesha hili jamii. Ni gharama kubwa kuendesha, tunahitaji na sisi tupate angalau wafadhili ili waweze kutushika mkono. Tunahitaji serikali waweze kutuona, waje. Viongozi baadhi wa serikali za mtaa wanaotuzunguka, watendaji, wenye viti, wajumbe, wamenipongeza sana kwa sababu ni wadau ambao wanakuja kufika. Kwa hiyo tunaomba mtufikishie taarifa hizi kwa wale ambao wako tayari kutuunga mkono. Tunawakaribisha sana, waje kwanza waangalie kama wana cha kutushauri, kama wana cha kutuwezesha, sisi tuko tayari kuwa pamoja nao.
Tunapambana kuwashepu watoto ili kusudi hatima zao ziwe nzuri. Ndio maana watoto wetu wanapotoka hapa, wanapoenda shule zingine, kwa kweli tunapata pongezi nyingi kwamba watoto wanafanya vizuri na ni watoto ambao wanafuata maadili mazuri kwa sababu ya msingi ambao tumewapa toka wanapofika mahali hapa. Sisi kikubwa huwa tunawashepu kwenye msingi wa kimaadili, lakini pia tunawapa elimu ambayo ni bora na ni nzuri, ili kusudi tunatamani kuona mtoto anayetoka mahali hapa awe na future yake iwe nzuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunamshukuru Mungu kwamba matunda tunayoyapata watoto kuwa wengi kwa kweli sio rahisi na sio kazi nyepesi. Maana kama unavyojua kuwahudumia watoto ni kazi kubwa, lakini tumeipenda kutoka moyoni. Ndio maana hatujuti, hatufanyi chochote, lakini kwa sababu ni huduma ambayo iko moyoni, tunaifanya kutoka moyoni kwa kuwapenda watoto na kuhakikisha tunawapa elimu ile ambayo inastahili katika maisha yao. Hicho ndo kikubwa ambacho kimetufanya mpaka sasa hivi tufike mahali hapa na uone idadi hii kubwa ya watoto imefikia hapo.